Pikipiki ni ya kwangu na pikipiki hizi tatu. Sina njaa kabisa mimi kama nyinyi.
Ayo matango poli kawalisha wasokujua. Mimi mji mzima naujua sawa. Mwangalie mashavu yake kama mpuli za moto. Sasa tuondoke.
Unataka nini? Mimi siwezi kutembea na watu wadogo. Kitembea na sitembea tembea na wanafunzi.
HAVINITISHI tishi, havinibabaishi, ule mpango vipi? Kwani vipi?
Udugu, kuna mambo ya ajabu yanaendelea hapa mtaani. Juzi kati sinatoka kwenye mingo zangu, nikamkuta mama mtu mzima anatoka na kijana mdogo gesti. Sijui umri wa mwanae, sijui umri wa mjukuu wake au ni hata haya. Tena yule mtoto hata miaka 18 sijui kama kafikisha.
Ha. Kumbe ulikuwa hujui. Basi pole. Mbona hiyo habari ya muda mrefu sana? Yaani huyo mama ni ana trend mtaa mzima, story ni yeye tu. Kazi yake kuchukua vitoto vidogo na kuvilea. Ila katika kuhangaika hangaika kwake kote, ahangaika sija kamgusa bwanangu, nitamuumiza.
Tena hapo hapo kwenye mabwana, hata mimi bwana wangu asije akamchukua. Akija kumchukua, nitamfanya kitu kibaya hicho. He, dunia nzima itanishangaa.
Hivi wamama kama hao bado duniani wapo? Laiti kama angekuwa mama yangu mimi ana tabia kama hizo za ovyo ovyo, ningemkataa mchana kweupe.
Hey, mbona kumkataa?
Ila wewe naye umo.
Ndiyo, haiwezekani. Wamama kama hao ndio wanaochukua riski zetu sisi watoto wa 2000. Mtu mzima ovyo.
Ndio hivyo udugu. Kuna mama wengine akubali kama umri ushaenda, age go. Akubali kama mashavu anachuma kunde.
Ana lolote anachokitafuta. Anatafuta tu kufia guest. Na ipo siku atafia kwenye viuno vya watu. Wewe mwacheni tu.
Na sio tu kufia kiunoni, hizo wanazozitafuta nyingine ni laana tupu. Mtu mzima ovyo. Hiyo story ishanitibua shoga zangu. Nifanye na haraka haraka niondoke maana ninachelewa, we hujui tu.
Sawa, leta perfume.
Maana leo nimepata ubuyu.
Haya, hapo sasa shoga yangu wewe tu.
Kwa herini shoga zangu.
Yaani yule mwarabu wa mbanda angejua anasema hapa ni mamake, hata asingechangia mada.
Mimi nilikuwa namwangalia mindandala ya shingo imemsimama. Nakwambia tena kumsusa na Kigoma. Lo, yani angelijua.
Ndio hivyo tena, tikiti bovu lipo shambani kwake. Unadhani atafanyaje?
Babwe, atajua ajui.
Mapembe bila kunywa pombe kutokana na hela zangu, bila kunywa hela.
Unaleta mambo masihala. Nangu nitakuhua wewe, nitakuhua kweli. Usiniletee upuuzi kwa barabara humu. Unaleta mambo ulevi mjinga wewe, mpumbavu. Lofa sana wewe. Alafu mkienda polisi nyinyi mnasema ho, nangu alinifuata mwena kanigonga.
Iye boda boda akili zenu sijui mnaziachaga sheri kwenye mafuta. Yaani umenigonga bila uniombe msamaha, bado unazidi kunipa maneno ya hovyo.
Kumbe chihangaiko.
Ah, Konde, utaniua ndugu yako.
Yaani unaleta mambo yasieleweka kwa barabara kumbi wako.
Alafu mbona umeadimika sana siku hizi? Huonekani klabuni, in short umesaliti kambi. Maamuzi anakuulizia na wale mabinti wale wanakuulizia, vipi baba, unafeli wapi?
Yaani changaiko nikwambie kitu. Unaki nilola nangu hapa. Nje nimebadilika mwenzako. Umeona? Mahiso nihenda nayo wako si mazuri. Sasa hivi wewe inabidi ubadilike. Umeona jua linawaka hili, lakini wewe umelewa. Unafikiri mahisa gani unaendelea nayo? Eh? Wako sasa hivi inabidi uwe na familia. Ukae na familia yako, ufanye mambo ya mbone. Mimi bwana Somo nimeacha kulewa. Silewi. Nafanya shughuli yangu sasa hivi. Hivi natoka kumpeleka abiria huko. Nishochukua 2000 yangu nimeweka kumfuko.
Wewe sikiliza, hapa tunapiga pombe, mabadiliko tumwachie kinyonga. Unaelewa sijui?
Hivi una akili wewe, ninachozangola hapo wewe uelewe. Sasa hivi wewe inabidi ubadilike kumuti huu muelewe.
Sawa, nishakuelewa.
Yaani ninakuseketikia kweli Somo. Kumbe mimi nikajiona sasa hivi nje ninalola, kumbe nilikuwa ninapotea. Mambo tukifanya yale si mazuri bwana Somo. Kumbe bwana Somo ukiacha pombe kufanya mambo mengine yaani kunoga. Sasa hivi mimi nje ninaona kunoga. Nafanya kazi, hela napeleka nyumbani, inaikala tunafanya mambo ya maana. Kwanza unaenda wapi sasa hivi?
Mimi sina zangu hapo nyumbani.
Ikala huku nikupeleke kwenu huko.
Sasa hapo ndo, yaani hiyo ndio kumesahau.
Bwana wewe ukwe vizuri bwana, usije ukanidandosa hapa.
Ondoke.
Usiniangalie hapo nanuka pombe.
Ondoke.
Aya, nikamule huko.
Bi mkubwa, unajua umezingua sana eh? Yaani umenikwamisha harakati zangu. Nimerudisha hadi funguo kwa bosi. Unaniambia unaumwa afu uumwi, kumbe uko sawa tu. Ndo nini sasa, mambo gani tunaleteana? Mbona unaleta mambo ya ajabu? Afu wewe mtu mzima ujue.
Hivi we clown, ulikuwa unategemea mimi nifanye nini? Lazima nitumie lugha hiyo ya kukuongopea ili uje hapa nyumbani. Una miezi kibao hujakanyaga hapa nyumbani. Eh? Nasikia tu taarifa si unaendesha mabodaboda. Hivi mwanangu, katika familia yetu umemwona nani anaendesha bodaboda humu ndani? Eh? Yaani nashindwa hata kukuelewa. Utakuja kuvunjika miguu bure. Eh? We ni mtoto wa kike.
Bwana bi mkubwa, mimi kukaa sehemu moja kama mdoli mimi siwezi. Kama unavyojua, mimi nishazoea harakati. Nimeingilia huku, nimetokea huku kama unavyojua wagwani. Wazee wa pilika pilika.
Kwa hiyo huwezi kukaa ndani kama mdoli, si ndio? Kwa hiyo unanijibisha mimi. Hebu nikuulize swali. Hivi mimi na wewe nani amemzaa mwenzake? Mimi nimekuzaa wewe au wewe umenizaa mimi?
We mwanampotevu upo? Mtizame kwanza. Macho peru peru kama simu za mkopo. Hivi wewe unakosa nini humu nyumbani kwetu mpaka unahangaika huko nje? Eh? Mtizame. Vidani kama mbwa koko. Unajua kama unatuzalilisha huko mtaani? Eh? Na vilemba vyake hivyo kama binyoko. Suruali zake zimechanika chanika. Huoni aibu wewe mtoto wa kike? Eh?
Alafu wewe usinifuatilie. Kila mtu na maisha yake. Wewe na maisha yako na mimi na maisha yangu. Unafikiri mimi naweza nikakaa ndani kama mdoli wewe? Umekaa tu ndani huko. Kuolewa uolewi, upo kama usigeli.
Bora mimi nilokaa ndani lakini nimestirika kuliko wewe hujulikani mwanamke, hujulikani mwanamume, kutwa unaranda nje na mabodaboda, eh? Utakuja kupata ajali ufe kifo chali.
Mimi mtafutaji, nishazoea harakati. Mimi ndo 45 kikosi namba chafu. Masela na mademu wote kucha enza. Mimi siwezi kuwa kama wewe shangingi wewe.
Mtafutaji gani? Miguu kama spoki, ungejiona ovyo. Hebu mtizame mwanao, sio bure. Itakuwa anavuta bangi. Mtu mwenye akili za kitimamu hawezi kuvaa nguo zilizochanika chanika kama vile.
Huu ni mtihani mkubwa. Yaani mtoto ananipasua kichwa vibaya mno.
Kama tulivyoongea mume wangu, huyu ni ndugu yangu, tumetoka wote kijiji kimoja, na nimekutana naye njiani ana matatizo. Kwa hiyo nikaona ni bora nije naye hapa nyumbani ili tuweze kumsaidia hata siku mbili tatu tu aweze kupumzika hapa akiwa anajipanga kwenda kwake.
Hivyo una akili kweli wewe? Eh? Yaani mumetoka huko kwenye magazeti huko kufanya mambo yenu diku diku, alafu nje mnakuja hapa kuniambia ayu mgeni, ayu mgeni. Wewe umeona hii nyumba ya kufanya mambo ya msaada? Nimejenga humu kwa sababu ya msaada humu.
Mume wangu, huyu ni ndugu yangu, kijiji kimoja, nyumba yetu hii, nyumba yao hii. Nimemkuta na matatizo kweli, tunashindwa kumsaidia mtu kwa mara moja tu. Siku mbili tatu akishajipanga ataondoka kwake.
Unakitaka wako nisaidie chani wewe? Eh? Mbona unalazimisha sana mambo ya kunisaidia, alafu unasema ndugu yangu kijiji kimoja. Kwani nangu nikitaka kuleta ndugu zangu kutoka kijiji kimoja sinjitaja hata hapa pote hapa.
Bwana shemeji, samahani kwanza kwenye hiyo pointi uliyosema kwamba mimi na dada yangu tumetoka gesti. Unanikosea tena, unanivua nguo, utanifanya nione aibu hata hichi kikao chenyewe hichi. Kiukweli tu kutoka moyoni, mimi nimepata matatizo sawa.
Kitu ambacho hata wewe kinaweza kikakukuta wakati wowote.
He. Ah, umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimesahau familia yangu, kwani wewe hujui?
Umefuata familia yako, wewe una familia hapa wewe cha pombe?
Simfanyie hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio ni shoga yake mama. Wewe ndo nyonga mkalia hii mguu mkanyaganyayo. Usichoelewa nini hapo wewe?
Chevu. Yaani ukae kabisa huko vilabuni umekunywa pombe zako, yani zimekuingia kabisa ndio umeamua kuja hapa kwa mama Mtumu kuja kuniletea mimi pombe sasa eh. Haya. Mimi nyonga mkaliaini toka lini? Huyo nyonga mkaliaini wako toka lini?
Waache wapambe wakae kimya. Mimi na Mwantumu tumetoka mbali. Simfanyie hivyo. Eh? Mimi wenyewe huruma basi. Eh?
Yaani hata sijui nilichanganyikiwa na nini mimi kuwa na wewe. Unajua yaani hata sijielewi si shetani gani ibilisi gani mimi alonipata jamani, mwanamke mimi na uzuri wangu huu kuwa na chizi kama wewe usioeleweka eh? Vilabu kweli vilabu. Jamani. Mbona najuta mimi? Nisikize nikwambie mwanamme. Tena unisikize kwa makini. Ilo wazo la kusema nyonga mkeleaini nyayo sijui mguu naomba uache. Tena uliondoe kabisa katika kichwa chako. Sijui umenisikia vizuri?
Mimi mwenyewe sikutegemea. Nilikuwa na familia yangu na mke wangu, maisha yanaenda. Ghafla tu matatizo yametokea kwenye familia, nikafukuzwa. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba tu msaada.
Sasa wewe bila kukutana na mka wangu huyu ungelikwenda wapi? Eh? Alafu wewe mjini hapa pote hapa unakosa kabisa marafiki wa kusema wewe wakusaidie pa kulala wewe.
Marafiki ninao. Tena ninao marafiki wengi. Pale kwenye chipsi zangu pale walikuwa wanakuja marafiki. Kama unavyojua chipsi zangu zilikuwa chipsi mwachanisho. Watu ndoa zao zinataka kuvunjika, mtu anakuja na mblesi chipsi nampa. Lakini mimi imefikia wakati wangu wa matatizo yangu. Nimewafata marafiki zangu kama hawa watatu. Mmoja ameniambia eti hatuwezi kulala kitanda kimoja wote tuna ndevu. Umeona? Mwingine akanambia eti ninyoe ndevu ndo tulale wote kitanda kimoja. Nikaona haya mambo ya kwenda kuolewa tena ndoa ya kiume. Huko nilikotoka nimeachika ndoa ya kike, nije kuolewa tena na ndoa nyingine ya kiume. Ya nini hayo? Kaamua kuondoka.
Kwa hiyo kapita futa msaada nje ukaona pano pakuja kuleta mandevu yako, si ndio eh? Hapa nje pakuleta mandevu wewe.
Na kuanzia leo hapa nyumbani kwangu usikanyage.
Wewe zombi hujui?
Wewe. Tena naomba uondoke nyumbani kwangu.
Ah, sondoka.
Usinichanganye kisha.
Usimfanyie.
Niondoke. Ondoke hapa kwako.
Mama tena na baba kila siku eka eka, sijui eka zenu mnamaliza lini?
Yaani zekaeka haziishi. Kwa alichonifanya baba yako sitomsahau mpaka kufa na silimalizi linakwambia.
Maana kila siku kelele kelele kelele. Uone kama mnafaisha majirani na mnajizalilisha wenyewe, mnaonekana watu wazima visheti. Hivi mama, kwa nini usimsamehe tu baba akaisha? Yaani kitu gani kikubwa mlichokosana sasa?
Nimsamee? Wewe naye vipi wewe nyauba wewe? Yaani namsaanzaje ni kumsamee babako?
Yote kwa yote yule atabaki kuwa baba tu.
Ah, nabaki kwa baba eh? Babako wewe sio babangu mimi. Na kama unamtaka mfuate kwenye vilabu, afu usiniumize kichwa. Umenisikia wewe usikakiza?
Eti othi kama kiza, kiza kinazaa kiza. Yaani kuzaa uzae na alevu je kunipa mimi eka eka. Nachoka mimi mjukuu wa Clemence Mwandambo.
Yaani wako unajiona wako nji sababi sana na kuja humu. Eti nangu wakaniambia nkuchi kwamba ninye mandefu, nangu jinikakataa. Kwa hapa nje pakuleta mandevu.
Nisaidie tu bwana shemeji, yaani mimi hapa kiukweli msaada tu ndani ya siku tatu, kwani ni nyingi? We ni mwanamume mwenzangu. Yasipokukuta leo atakukuta kesho. Yasipokukuta kesho hata mtondogoo na kuwapia hujui nani atakaye kusaidia.
Nikusaidie chane na mandevu yako hayo. Kama ungetaka msaada, njoo ungekwangula mandevu huko.
Lakini mume wangu tungemsaidia.
Wewe. Tena wewe nje kelele, nitakukang'ota sasa hivi hapa. Bwana Somo, cha msingi hapa kilichikuwepo wewe uondoke humu.
Shemeji, naomba unisaidie.
Hakuna cha semeji hapa Bwana Somo, nimekwambia ondoka. Kama una begi ondoke nje. Toka bwana wewe. Beba beba.
Somo, tuongee kaka.
Toka wewe. Usinabeba hata.
Kangu. Samahani sana, sikutarajia kama hapo kutakuwa na mtu. Nyawawa.
Kijisopa.
Kimekukuta nini mpaka umelala hapa sehemu sio salama?
Yaani dunia ina huruma. Nimefukuzwa kule nyumbani nilipokuwa naishi. Yaani eti kwa sababu nilipoteza hela ya mtaji.
Ndio maana hata kule kwenye banda lako la chips nikipita nakuta pamefungwa.
Pale sipo. Mke wangu kanifukuza. Ameniambia nitafute pa kwenda. Na mimi nimejaribu kwenda kwa ndugu zangu wamenifukuza. Hapa nilikuwa sina hata pa kwenda, nikaamua nigeshe hapa.
Sasa umelala hapo sehemu sio salama. Wakipita sungusungu au vibaka wakufanyia kitendo kibaya.
Ni bora tu hata hao sungusungu tu angenikamata. Nikawasaidia hata kulinda, kwa sababu mimi sina pa kulala, ndio maana nimekuja kulala hapa.
Binadamu jamani. Hivi kumbe sisi ni wanyama kiasi hiki?
Naomba niondoke tu.
Sasa usiku unaondoka unaelekea wapi?
Acha tu niendelee tu kutafuta sehemu nyingine ya kulala.
Basi usiondoke, nitakusaidia kukuombea kwa dadangu ulale humu ndani. Afu kesho utaelekea unapopajua. Nyawawa, sasa hivi ni usiku. Naomba twende ndani.
Sawa.
Pole.
Karibu. Hapa ndio nyumbani kwangu. Jisikie huru. Muda wote unajisikia kuja njoo tu.
Pazuri, unaonekana umejipanga.
Yeah. Hapa kwa kuna kitanda kidogo cha chini. Kwa hiyo nilipopata mtu mzuri kama wewe, nikaona bwana niagizie kitanda Canada, nikakileta hapa. Hichi kitanda Tanzania nzima hamna. Yaani sio Tanzania peke yake, hata Afrika. Ukizunguka upate kitanda kama hichi. Na kama uamini nenda kazunguke kwenye furniture zote hizo. Ukipata kitanda kama hichi, nakupa hela. Hichi nimenunua dola 2300.1. Yaani sikutegemea kabisa. Baada ya ule ugomvi wa juzi, na kweli umekuja hapa kwangu, siamini ndio wewe. Ndio wewe. Sasa vipi kuhusu lile jibu langu?
Jibu lako nimekukubali. Hata hivyo nilikuwa nakupenda siku nyingi sana, na unajua tena kawaida yetu wanawake hatuwezi kutoa jibu hapo kwa hapo, ni lazima tujivute vute.
Na jinsi ulivyokuwa mrembo, naogopa hata kukugusa. Nahisi kama nitakuchafua hivi.
Niguse bana.
Kwa hiyo fresh, tunaweza tukaanza.
Panjwani!
Asante mashabiki zetu, tunawapenda mashabiki zetu. Asante mashabiki zetu kwa kutupokea mashabiki zetu. Mmepokea muza maji, muza maji katoa vingi vipaji. Japo Mola ndiye mpaji, ila nyie ndio majaji.
Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi. Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi. Ona na sasa vintishi, tumewaletea